Haya, Marsabit oye! Saku oye! Yoya! Amale yoya! Amale yoya! Kwanza nataka niwaletee salamu za watu wa Kibwezi. Nimekuwa huko jana nikawaambia nakuja hapa Saku, wakaniambia nikifika Saku nisalimie kina mama wa Saku. Mmepokea salamu za watu wa Kibwezi? Pili, kama vile mmeelezwa, mimi naitwa Mwengi Mutuse. Mwengi Mutuse ni mbunge wa Kibwezi West, na kama vile Faruku amesema, niseme nisiseme, huko mbeleni mnajua Rais William Ruto alikuwa na naibu ambaye alikuwa ni Mkabila, alikuwa na naibu ambaye alikuwa kazi yake ni kupanda chuki, alikuwa na naibu ambaye alikuwa anasema vijana na kina mama wa Marsabit hawafai kupewa kazi katika serikali. Alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa ni mbaguzi, akiona Mgabra, akiona Msomali, akiona Mborana, akiona jamii za hapa Marsabit, anasema ati nyinyi hamna haki, hamfai kupata maendeleo. Ndio sisi tukiongozwa na huyu Kimani Ichung'wah, niseme nisiseme, tukasema kwamba Kenya ni moja, makabila yote yakuwe makubwa yakuwe madogo, hatukutuma kwa Mungu tukasema tuzaliwe tukiwa kabila fulani ama kabila fulani. Tukasema kwamba hatuwezi kukubali kiongozi naibu wa rais katika jamii ya Jamhuri ya Kenya ambaye anabagua jamii ambazo ni jamii ndogo ndogo. Ndio tukaweka mswada katika bunge. Yule jamaa ambaye alikuwa ni wa ukabila, yule alikuwa anasema watu wa Marsabit hawafai kupata maendeleo, tukamuondoa. Sasa niko nyumbani, tuko na naibu wa rais mpya ambaye anajali sehemu zote za Jamhuri ya Kenya. Huyo Mumesikia ile vita ambayo William Ruto rais wa Kenya anapigwa, si umeisikia? Ile vita William Ruto anapigwa, anapigwa kwa sababu yenu, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba watu wa Marsabit, watu wa Isiolo, watu wa Mandera, watu ya Garissa hawafai kupata haki katika nchi ya Kenya. Na Rais William Ruto naye akaamua kwamba watu wa sehemu zote za Kenya ni lazima kila mtu apate haki yake. Na kwanza sehemu kama za Marsabit na North Eastern, nyinyi mnajua na kila Mkenya anajua kwamba mumechelewa sana katika maendeleo. Sehemu nyingi za Kenya zina mabarabara mengi ya lami, nyinyi hamjakuwa na barabara za lami, kweli si kweli? Nyinyi ni wafugaji, wakati kukikuja kwa kiangazi, ng'ombe yenu, mbuzi yenu inakufa bila serikali kuwajali, kweli si kweli? Sehemu nyingi za Kenya waliweka stima kama miaka 20 imepita. Hapa Marsabit ni serikali ya William Ruto ndio imeanza kuweka stima, kweli si kweli? Kwa sababu ni lazima tusawasishe sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni binadamu, na sisi wote tuko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo nataka niwaeleze watu wa Marsabit, mko na sababu kubwa ya kusimama na William Ruto, kwa sababu wale wengine wanampiga vita kwa sababu anawaletea nyinyi maendeleo na hawataki nyinyi mletewe maendeleo. Je, Waswahili si walisema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki? Wanasema msijengewe stadium, wanasema msiekewe lami, wanasema msiandikiwe vijana wenu kama ma PS, kama mawaziri, kama ma CEO katika serikali. Wanasema msiekewe stima. Nyinyi mtaenda na yule wanawafanyia maendeleo ama mnaenda na wale wanasema msifanyiwe? Nataka niwaulize watu wa hapa Saku, nyinyi Harambee! Mwisho nikimalizia, jana sijui juzi, ninamsikia kiongozi mwingine kutoka huko kwetu, ati na yeye anasema kwamba anaunga mkono kiongozi mwingine ule tulifukuza, ati kwamba umaskini na shida ambazo ziko katika sehemu za Northern Kenya zimeletwa na viongozi, ati viongozi hawajafanya maendeleo. Nikakumbuka kwamba sisi kama Wakristo kwa Biblia tuliambiwa kabla uone shida za jirani, zione shida zako mwenyewe. Sasa Mheshimiwa Kalonzo anasema ati watu wa North Eastern, viongozi wa North Eastern wamefanya North Eastern iachwe nyuma.
Kata tu juu, unaona nini? Hii nini inasumbua, hata unaona sasa sauti imepotea.
Anasahau kwamba yeye amekuwa waziri, yeye amekuwa spika, yeye amekuwa naibu wa rais, na barabara ya kwenda kwake ni vumbi.
Sijui shida ni nini na hizi
Pale kwake nyumbani hakuna stima. Nataka nimuulize
Kwanza hana hata cable, hana anything.
Before you blame the people of North Eastern, before you blame the people of North Eastern, kabla uongee maneno ya watu wa North Eastern,
Kata tu. Kuna hiyo ya mpango, kuna yenye nimecapture kwa hii kadi, utakuja uangalie iko aje.
40 ambayo umekuwa kiongozi katika Jamhuri ya Kenya, ni nini
Utakuja uchukue kwa hii tuone vile inakaa.
Ama asishindwe? Aende ama asiende? Wewe unaweza kuwa vice president na ujenge hata toilet katika barabarani. Hiyo mtu ni bure kabisa. Ni bure, si bure? Huyu kijana aendelee ama asiendelee?